Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Asalu llaha kama jamaana fi lkhair an yajmaana fi jannati firdaus wa riyadillah. Namuomba Mwenyezi Mungu jalla jalalu kama alivyotukusanya katika kheri, akatukusanye tena kesho peponi kwa idhini yake Allah jalla jalalu. La zilna natahaddath an qissa Said ibn Amir Aljumahi, rajul alladhi ikhtara al-akhira wa taraka ad-dunya. Tunaendelea na kumweleza bwana anaitwa Said ambaye kaichagua akhira akaamua kuiacha dunia. Ad-dunya daatuhu, dunia imemwita. Fasamma udhunaihi min samai sautiha, bwana ameziba masikio yake kuisikiliza dunia hiyo, hataki kuitikia wito wa dunia, bali amekuwa tayari kuitikia wito wa Allah jalla jalalu kuihusu akhira ambayo inabakia daima milele dawama. Tumefikia katika kipengele ambacho Umar ibn al-Khattab ameingia katika ardhi ya Himsa kwa madhumuni na malengo ya kutaka kujua hali za viongozi katika ardhi ya Himsa, lakini kupitia raia wake. Hakutaka kwenda kuwauliza mwenyewe Umar wale viongozi, bali alitaka kuwauliza raia, mnawaonaje viongozi wenu wa ardhi hii? Na hii ilikuwa ni qaida kama inafanywa leo katika jamii, basi qaida hii au sunna hii ilikuwapo tangia enzi za masahaba wa Mtume, hata Mtume mwenyewe. Kwa hiyo Umar alipita katika mji wa Himsa, fajtamaat alayhi aljumuu, kundi likaja likamzunguka Umar ibn al-Khattab akiwa yuko juu ya kipando chake. Wahum yashkuna ila amiri, wanamshtakia amiri wao, amiri wetu ana matatizo bwana, afadhali Umar umekuja. Umar ibn al-Khattab akauliza, wama tashkuna minhu, mnamshtakia nini kwani Said? Ana mambo mengi. Akasema basi kwa kuwa sasa hivi hayupo, intadhiru hatta ghadi, subirini mpaka kesho, nalqahu, tutakutana naye, thumma alqahu, kisha nitakutana na nyinyi, kisha baadaye mtaanza kuleta hukumu au mtaanza kuleta mashtaka yenu kumshtakia yeye akiwa mbele yangu mimi dhidi ya yale mnayomshtakia. Lakini Umar anasema Allahumma la tughayyib dhanni bihi, usije ukaipoteza dhanna yangu dhidi ya Said. Nimemteua mimi Saidi kuwa kiongozi katika hii ardhi, basi dhana yangu nilionayo usije ukaja ukaibadilisha, ewe Mola wangu. Umar anamuomba Mola wake asije akabadilishiwa dhana yake, kwa sababu yeye ndiye aliyemteua Said na kuwateulia watu wa Himsa. Kwa hiyo masulia ya watu wa Himsa atabebeshwa nayo Umar ibn Khattab dhidi ya kiongozi wao. Ilipofika siku ya pili, akaitwa pale Said, wakaitwa na lile kundi la ardhi la watu wa ardhi ya Himsa. Umar akawauliza watu wa Himsa, ma tashkuna minhu, niambieni munamshtakia nini huyu bwana? Qala, akasema wallahi innahu la yakhruju ilaina fi sabaha hatta an-nahar, huyo bwana asubuhi kucha yeye hatoki. Yani watu wanafanya kazi asubuhi, yeye asubuhi ndo hatoki, anatoka mchana. Kiongozi gani huyo Umar umetuletea? Umar akamuuliza Said, wamadha taqulu fi hadha, sema una nini juu ya kuliongelea hili suala wanalolisema watu wako? Said ibn Amir akamwambia Umar, wallahi inni akrahu an u'lina dhalika minnuk, nilikuwa sipendi hata kulitaja hili suala mbele yako, lakini kwa kuwa tayari nimeshaulizwa, la budda minhu, sina budi mimi kulieleza. Naam, tuambie kwa nini? Akasema wallahi laisa indi, asema ma indi aljariya, sina mimi mfanyakazi nyumbani kwangu. Aqumu fi sabaha, nasimama mimi asubuhi mwenyewe, kisha baada yake natengeneza mikate hata yakhtamira, kisha mikate ile inaumuka vizuri, nasubiri mpaka iumuke. Kisha kumaliza hapo, ninaipika vizuri. Nikisha kumaliza kuipika mikate ile, Nawapa watu wangu wale wamalize, kisha inakuwa mchana tayari ndio ninatoka na kuja kwa watu wangu. Hiyo ndio hali yangu. Umar akatia right, madam hilo ndio tatizo lake, basi ni sahihi. Akawauliza watu wake Umar, wamadha tashkuna minhu, jambo gani jingine mnamshtakia? Wale wakasema innahu la yajib ilaina fi ahad min al-layali, kuna siku usiku huyo min al-layl, usiku hatujibu kabisa, tunakwenda tunamfuata bwana Said, toka ndani, kuna kesi imetokea, kuna tatizo limetokea. Usiku hatoki, hatoki kabisa. Sasa sijui ana tatizo gani. Umar akamuuliza Said, wamadha taqulu fi hadha, unasema nini kuhusu hili? Sema naam, kweli sitoki mimi usiku, lianni ja'altu an-nahara liajlihi, mimi mchana wote nimeufanya kwa ajili yao, waja'altu al-laila liajli llah, lakini usiku mimi simtaki mtu mwingine yoyote, nataka kuwa na Mola wangu. Mchana mzima wanitumia wanavyotaka, lakini usiku nataka kubaki na Mola wangu. Umar akasema basi, na hilo akalitia right. Akauliza tena, wama tashkuna minhu, jambo gani jingine mnamshtakia? Wale wakasema wallahi innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri, katika mwezi mzima kuna siku moja hatoki huyo, hatoki hasa ndani kwake, hatoki asubuhi, hatoki mchana, wala hatoki usiku. Kwa hiyo la yakhruju ilaina yawman fi shahri, mchana mzima, usiku mchana hatoki. Kiufupi mwezi mmoja katika mwezi katika siku moja. Umar akauliza kumwambia Said, tuambie kesi yako hii. Akasema kweli, wallahi indi thiyabun, mimi nina nguo moja tu ambayo hii umeiona, alladhi tara, ambayo umeiona nimeivaa, wama indi ghairuhu, sina nguo nyingine yoyote zaidi ya hii niliyokuwa nimeivaa. Aghsiluha yawman fi shahri, naikosha mara moja tu katika mwezi mzima. Antadhiruha hatta tajifa, akisha naisubiria nguo yangu hii mpaka ikauke. Ikisha kukauka nguo yangu hii ndio ninaivaa siku ya pili, ninatoka kwa ajili ya watu wangu. Siku hiyo moja nilikuwa sitoki, ninafua mimi nguo yangu. La yadkhulu aljannata illa an-nadhif, Uislamu unahitaji usafi. Basi mimi nimejalia siku moja tu ndo nafua nguo yangu hii ya mwezi mzima. Subhanallah. Umar akasema basi niambie, ni jambo gani jingine mnamshtakia? Jambo tunalomshtakia, wallahi innahu taghibu au innahu yataghasha hinan ila akhar, huyo bwana anaanguka, huyo anaweza kakaa akapata kifafa akapoteza akili tu moja kwa moja. Hatuwezi kule, tuko katika occasion kubwa, katika conference, mazungumzo, mijadiliano na watu, yeye utamuona kakaa mbele za watu kaanguka chini. Tuna kiongozi dhaifu, tuna kiongozi mwepesi sana. Umar, umetuchagulia mtu hafai. Umar akamuuliza, wamadha taqulu fi hadha, mbona wanasema hili, tuambie kwa nini? Sema naam, wallahi laqad raaitu masraa Khubayb ibn Adi, mimi niliona kuuliwa vikali, uuaji wa kinyama wa Khubayb, sahaba wa Mtume Ibn Adi, nilikuwepo siku zile. Kullama fakartuha, kila ninapoifikiri ile hali, ahisu au ajisu fi jasadi khifa, huwa inanipata hofu kubwa katika mwili wangu, hata la astatia an ahmila nafsi thumma ghibtu, mpaka siwezi kuibeba nafsi yangu, sijiwezi tena, nakuwa napoteza fahamu yoyote kabisa. Wa adhku au anasema wa dhakartu kalamihi, nakumbuka maneno yake alipokuwa anasema, hal tastati'una an ta'murani an usalli rak'atayn qabla masra'i. Nakumbuka kauli yake hii aliyokuwa anasema kuwaambia wale mabwana waliotaka kumuua, mnaweza kunipa amri mimi niswali rakaa mbili kabla ya kuniua? Faraaituhu yaqum, nikamwona yeye amesimama, yastakbilu alqibla, ameelekea zake qibla, wa yusalli rak'ataini alkhashiataini almutmainnaini, anasali rakaa mbili za unyenyekevu zilizotulia kabisa. Nikikumbuka mimi suala hili, wallahi fakaanna sa'iqatan min as-samaa tanzilu alayya au takhirra alayya aljibal, Wallahi huhisi kama kutoka mbinguni kuna ukelele mkali unataka kunipiga nao, au jabali kubwa linataka kuniangukia mimi. Kwa kitendo hichi, kwa kukumbuka hali hii, mimi nakuwa napata hofu, ninaanguka zangu chini. Subhanallah. Umar ibn al-Khattab akasema, alhamdulillahi alladhi liman la yukhayyiba dhanni bi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakunipotezea dhana yangu mimi kuhusu huyu kijana. Mimi huyu kijana nimemdhania mazuri, na ndio maana nikamchagua kwa kiongozi wenu hapa Himsa. Sikutaka kiongozi mwingine isipokuwa huyu, nilimuona anafaa. Wale mabwana wote waliokuwa wanaelezwa hali zile wakaridhika, wakaondoka pale. Said ibn Amir akapewa kasha la fedha na Umar, akaambiwa hizi fedha tumia katika sabilillah. Kijana akamwambia Umar, ya Umar, wewe kwani hizi fedha uzitaki? Ala turid hadha al-amwal, wewe uzitaki hizi fedha? Umar akasema, mimi nimekuzawadia wewe kwa kitendo kizuri unachokifanya katika jamii yako, kwa nakupa wewe. Akasema, la, mimi sihitaji fedha yako moja hata moja, sihitaji. Ninachokitaka mimi kutoka kwako kitu kimoja, kama utaweza kukifanikisha. Umar akamwambia, wa madha turid, unataka nini? Aljanna, nataka pepo mimi. Unaweza kunipa pepo? Umar akasema, la astati, siwezi kukupa pepo mimi illa Allah. Sema fatrukuha ila Allah, basi ile suala usinipe nalo mimi, hizo fedha usinipe nazo mimi, mwachie Mwenyezi Mungu ndiye atakayenipa mimi. Akarudi nyumbani kwake Said ibn Amir akiwa ameridhika na hali yake, na kwa kitendo hicho hakuchukua muda tena kuishi katika ulimwengu. Famata Saidun radhiyallahu anhu wa radu anhu, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake, Allah amemridhia na yeye ameondoka katika dunia akiwa ameridhiwa au amemridhia Mola wake. Ridhullah, Mwenyezi Mungu akikuridhia, ala an tatruka dunya, basi ni uache dunia tu, si lenginelo lolote. Subhanallah. Fahaulai ashabu rasulillahi alkiram, hao ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua hakutoshi Said ibn Amir al-Jumahi, njoo kwa sahaba mwingine ambaye naye ana matukufu yake, ana makubwa yake, ili upate kustafid kupitia masahaba wa Mtume. Tashabbahu fa in lam takun mithlahum inna tashabbuha alkirami falah, jifananizeni nao hata kama hamtakuwa kama wao. Kujifananiza na wao basi ni kuwa ni miongoni mwao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.